Ni Kakwale TV.
Mheshimiwa Aeshi katika wilaya yangu amenisaidia. Kuna watu wamekufa wa kwetu, nampigia Mheshimiwa Aeshi nisaidie, anatoa gari na mafuta yake, analeta maiti huku. Jamani, mtamchukia mtu wa hivyo? Na ndio tunachotaka. Na mimi niseme Mheshimiwa Aeshi ni mpango wa Mungu, na kuongoza ni hekima Mungu amekupa, na upendo ni hekima Mungu amekupa. Wapo watu walikuwa na uwezo, wana elimu kubwa, hatujaona hizi faraja. Sisi tumeelewana ndugu zangu? Kwenye kweli lazima tuseme, mimi sijawahi kuona mbunge wa jimbo lingine unaomba gari nisaidie maiti ya mwananchi wangu, anapakia analeta, wala anungunike. Tutakapata mtu wa hivi? Tutapata. Na ndio tunachokisema ndugu zangu wananchi, tafuteni mtu ambaye atawapa faraja. Mheshimiwa Aeshi oye! Sema tu bwana, ni bahati mbaya, ni bahati mbaya kwa sababu tumeenda hivyo. Huyu bwana ni mtu amezaliwa hapa Namanyere, lakini wazazi wake wanaishi Kirando. Tungesemaga bwana, siku nyingine usiacha kule uje mgombe huku. Namanyere oye! Mheshimiwa Aeshi, Mungu akutangulia, na sisi tunakuombea utarudi. Hey. Kwa sababu mambo unayofanya Mungu ndiye anakupa baraka. Inawezekana hujui, lakini Mungu anakupa baraka. Sisi tuko pamoja na wewe. Tunataka tupate viongozi kama hawa, viongozi wa wazalendo, viongozi wapenda maendeleo. Na kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye ni mbunifu, anayejua shida na matatizo walionao wananchi wa maeneo yale.
Sema baba, sema.
CCM oye!
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.